Wanakuja kubeba vitu wako hapo, nimewacha dakika 2 wameingia hapa, shoga yangu.
Wako wapi tena? Mama, nimekwisha.
Wanakuja shoga yangu, wanakuja bazani, tunafanyaje?
Mdogo wangu, yaani hata sielewi. Wale wadada wakorofi, yaani watata, hata sielewi.
Kama ulivyoona moto wao juzi, yaani hawa.
Hapa hamna maongezi madogo. Ni vitendo tu vinafanyika leo, tuzanga zetu ndani, tubebe vitu vyetu tusepe, au sio?
Iko siku utanielewa. Mimi ndio Shishi OG, waja wa kike. Tuzame ndani kidogo.
Tufanyeje? Tunakudai alafu unaanza kunipiga mimi, unaniletea mimi mambo yako ya ovyo ovyo. Dada, nisamee dada.
Mimi ndio komando wa kike, kuja dada. Ukisikia Shishi OG ndio mie.
Mamdogo ita gari, ita sogea, sogea.
Afu mimi gwaja wa kike, gwaja wa kike. Mtaa pili huku, mtaa Kigoma. Mtaa pili, mtaa Kigoma. Kwa mzee Ali Kayungula huku. Mwenye toa fanya haraka. Samani hamna kusamani leo. Iko siku tu pamoja tolewa. Mtaa Kigoma huku. Mtaa pili kwa mzee Ali Kayungula, changamka mwenye toa changamka. Mwenye choo changamka. Mwenye choo changamka.
KINOGE, KINOGE, KINOGE.
Mama, nafikiri kama nilivyokuambia, nilikuahidi kuwa nitakuletea daktari ambaye anahusika na hiyo tatizo ambalo umeniambia, na nimefanya kama vile ambavyo nilikuahidi mamangu. Huyu unayemwona mbele yako anaitwa ni Dr. Esther, ni mfanyakazi mwenzangu, niko naye pale hospitali, lakini yeye anahusika sana katika kitengo chenye watu wenye PID. Na nilimfuata nikamuelezea tatizo lako, akasema hapana, inawezekana ikatibika. Kikubwa tu aombe, ameomba kuonana na wewe, kwa hiyo atakuuliza baadhi ya maswali, naomba umpe ushirikiano wako, kwa sababu na imani katika ushirikiano wako ndio yeye tutamrahisishia, tutampa njia nzuri ya yeye kuangalia ni namna gani anaanza matibabu au ni namna gani anakusaidia. Dr. Esther, huyu hapa ni mama yangu, kwa hiyo naomba onyesha ushirikiano wako kwake.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba.
Pole.
Nimeshapoa.
Dr. Love alinielezea kila kitu, jinsi unavyojisikia, dalili, kila kitu, lakini nikaona kwamba siwezi nikampa majibu ya moja kwa moja kutokana na maelezo yake. Akasema unahisi kwamba una PID. Ugonjwa huwa hatuhisi, ila tunabidi tupe majibu ya ukweli mara baada ya kufanya vipimo. Hivyo nikaona haitakuwa vema kama nitamwambia moja kwa moja au nimwandikie dawa kwamba akameze hivi na hivi. Nikasema hapana, inabidi nifike nyumbani tuweze kukutana, unielezee sasa unavyojisikia, dalili gani unazoziona.
Dalili ya kwanza ni maumivu, homa kali sana. Dalili ya pili, yani tumbo linauma. Dalili ya tatu ni vimajimaji na mimlenda mlenda inatoka, yani miuchafu yenye harufu mbaya. Dalili ya nne, hadi mdomo wote unatoka harufu mbaya na vidamdamu, yani vinatoka. Sasa nilihangaika nikashindwa kupata ufumbuzi kwa kweli, mpaka niliingia hadi kwa wataalamu, kwa mashehe, makombe, madua, mafuso ya kuinamia, lakini sijafanikiwa. Nikakaa nikafikiri, nikaona bora tu nimwambie mwanangu, kwa sababu naambiwa kila siku vicha malazi kifo kinamuumbua. Nikamuita mwanangu, nikakaa naye chini, nikamuelezea mwanzo mpaka mwisho. Yeye akanambia sawa mama, mimi hiyo sio kazi yangu, lakini kuna daktari nitamuita ili akusaidie. Nikaona mmefanya jambo la maana sana. Tena mama, nakushukuru sana kwa kunisaidia kwako, kwa kumuona Daktari Esther Jamani. Mungu akubariki sana.
Hamna shida mama.
Karibu daktari wangu.
Mama, mimi
Karibu sana mwanangu.
Asante. Mama, mimi nimekusikia na kwa dalili ambazo umeniambia siwezi nikakupa majibu ya moja kwa moja kwamba ni PID, hapana. Kwa sababu kuna magonjwa mengine pia ya zinaa ambayo yana dalili kama hizo hizo. Kaswende na dalili hizo hizo, gonorea na dalili hizo hizo. Kwa hiyo tukasema mama una PID, hapana. Ili tujue unasumbuliwa na tatizo gani, ni lazima ufike hospitalini kwa ajili ya vipimo. Kwa vipimo ndio vitakavyotupa sasa majibu kamili kwamba kitu gani kinachokusumbua. Tukishajua sasa ndio tutajua sasa dawa gani ambayo itafaa kwa ajili ya kukutibu. Je, ni sindano au ni dawa za kawaida za kumeza? Huo ni upande wa kwanza. Lakini pia mimi na upande mwingine wa pili, kuna mtu ambaye namwamini zaidi zaidi kushinda hata professional yangu, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anaweza, hakuna jambo linalomshinda. Yale ambayo yameshindikana huku yeye anayaweza. Kama ulivyosema, umeenda kwa waganga, umekunywa makombe, umejifukiza na mengine mengi mengi, lakini bado tatizo liko pale pale. Huwezi jua Mungu ameandika nini au pone kupitia nini, je, hospitalini au kwa kumjua yeye. Kwa ushauri wangu mwingine wa pili, na kuomba mama yangu uokoke. Mungu wetu anaweza. Yale ambayo yameshindikana huku kwa wanadamu, Mungu yeye anaweza. Imani tu, yeye anataka uwe na imani. Ukiwa na imani, hata siku hiyo hiyo unaweza ukapokea uponyaji wako. Uchaguzi ni wako. Lakini cha kwanza hospitali lazima uje tufanye vipimo, tujue tatizo ni lipi. Baada ya hapo sasa utajua, je, tutumie dawa za hospitalini au unataka uende sasa kwa huyu mwanaume wa wanaume au daktari wa madaktari. Lakini kabla sijaondoka mahali hapa, nilikuwa nataka pia nikuulize swali ambalo linaweza likakusaidia kwa kipindi hichi ambacho tunasubiria kuanza matibabu. Hapa nyumbani sijui unaishi na baba au?
Mimi naishi peke yangu tu hapa.
Mama, naomba uniambie ukweli. Nipo kazini japokuwa nimekufuata nyumbani. Nipo kwenye professional yangu ya. Nakuja hapa nimemheshimu daktari mwenzangu. Usinifiche, naomba tu niambie ukweli.
Kwa kweli mwanangu, siwezi kusema uongo. Niko peke yangu humu ndani. Sina mtu wa kuishi naye.
Kwa kuwa umeniambia hauna mtu, uko tu mwenyewe, ushauri wangu basi usifanye tena hilo tendo la ndoa kwa sababu utaendeleza maambukizi zaidi. Kwa subiri kwanza mpaka pale utakapoanza matibabu na utakapokaa sawa, ndipo utaendelea kufanya hivyo ili usije ukaambukiza wengine ambao utakutana nao hapo baadaye.
Umejawa sifa, shele ujalikwa, kijoro shajivika, Kinoge.
Aha, na ndio maana kumbe kila siku unanikimbia kimbia, si ndivyo? Sasa leo hii mimi sitoki bila mzigo wangu. Umeelewa vizuri? Mimi simjui Kinoge, simjui mtu yoyote, na kujua wewe nilokupa TV yangu. Umeelewa? Ile TV mimi nimekamili na akili yangu, umesikia? Sijakwambia eti mimi TV yangu nikaiuze, hapana. Nimekuwekea bondi, TV yangu nirudishie. Eti leo kachukua Kinoge. Mama, nimekuja hapa mjini kutafuta. Umeelewa vizuri? Mimi eti labda unahisi unajua kushangaa magari au majumba, hapana. Nimekuja kutafuta. Sasa kwa taarifa yako ile TV utaitoa. Hela yako hapa. Naomba TV yangu nikupe hela yako. Sasa kama leo umehisi wewe ndio umeja mjini, basi mimi zako zaidi ya kwako wewe. Yaani ukae kabisa. TV yangu utaitoa. Huyo Kinoge mfuate wewe, sio mimi.
Naomba unisamehe, nitajua jinsi gani ya kukulipa TV yako.
Unaniambia nini wewe mama wewe? Mama, sura imekupalama wewe, mtu mzima wewe, tapeli wa heri wewe. Na ninapokuambia huu mguu unaotoka hapa kwa mwenyekiti. Na mwaka huu nitakufunga wewe mshenzi wewe. Hebu nipishe mimi hapa.
Kinoge nini tena? Naona unanitisha unakuja mbio mbio, wewe umeanza korofi wako. Maana wewe ni mtata kama nini? Kuna nini tena unanifuata hivi?
Inaelekea unapitia magumu sana we mama eh? Pole sana. Sasa sikiliza nikwambie. Baadaye uje nyumbani kuchukua vyombo vyako. Sawa?
Na hili nililokuambia hapa, usije ukafungua mdomo wako ukamueleza mamangu mdogo. Mamangu mdogo wewe mwenyewe unajua ni mkorofi kuliko mimi. Si kama umenielewa? Kimya kimya jilete nyumbani uchukue vyombo vyako. Uache kuingilia shughuli zisizokuhusu. Jambo lisilokuhusu kwa nini unalivalia kibwebwe? Wakati mwingine mtu akiandaa shughuli yake unaona kabisa haikuhusu. Ndugu yangu, kaa pembeni, sio ujinga. Kumurika.
Nyakuirika mdodo. Nakushukuru. Asante. Haya, kwa heri.
Umejawa sifa, shele ujalikwa, kijoro shajivika, Kinoge.
Hey, kaka za asubuhi.
Wewe vipi wewe, mbona unaletea pigo kama hizo?
Pigo gani hizo?
Wewe hujui umuhimu wako. Tarehe zako za kulipa kodi uzijui? Uzijui tarehe zako za kulipa kodi?
Nazijua, kwa hiyo unaongea kwa nguvu ili majirani wasikie au kitu gani?
Sasa mbona unataka mpaka tupigizane pigizane makelele? Wewe vipi wewe? Usiletee pigo hizo ujue. Sometime moja mimi mwenyewe napigwa makelele huko. Mimi ndo chizi ujue. Mimi muuni ambaye sina namba mwenzako 0.0. Akili yangu inavyonituma ndo ninavyofanya. Vyombo vyako utavikuta hapo.
Siku tatu hizi mambo yangu yameniendea vibaya, mambo yangu yani hata sijategemea mambo yangu kama yatakwenda tofauti.
Nipa nini? Utanipa nini? Wewe mbona sometime moja mimi naona vibopa vinaingia hapa, vizee vinaonekana kabisa vizee vyenyewe vina hela vile pale. Alafu mimi mwenyewe mbona nishaongeaga na wewe sometime moja kama vipi mazingira baridi. Si ungekuwa naishi kifalme.
Wewe hapo hapo mazingira gani baridi? Mambo ya vibopa na bosi wanaingia chumbani kwangu hayakuhusu. Angalia kodi yako. Si umenielewa? Mimi ndio doni wa chumba hicho, mimi ndio doni wa nyumba hiyo. Umenielewa wewe? Mimi naweza nikatembea na wewe mvuta bangi wewe. Uone wa kuwataka huko wandazi mweusi
Kitobo. Unaenda wapi? Mvuta bangi. Mvuta bangi au si? Unanitolea namba, vitu vyako unavikuta hapo.
Kuna nini kaka?
Hapa hami mtu.
Kuna nini kaka?
Jana ananiambia nimsubirie mwezi mmoja, sijui nimvumilie mwezi mmoja. Mvumilie mwezi mmoja mimi naishije?
Huyu ndo mpangaji wetu kaka?
Sema anatangia ndembo sometime moja mnaniona mimi nakulaga hela, eh? Kumbe hela zenyewe hata hatoi kwa wakati wala nini? Oh, mimi namtimua ujue. Oh, wewe tulia hapo hapo, vitu vyako unavikuta hapo, usilete utaila mimi.
Hebu subiri kwanza kaka. Kwani yeye anasemaje kuhusu kodi?
Mvumilie mwezi mmoja mimi naishije?
Sikiliza kakaangu nikwambie. Huyu ni binadamu, sawa? Kama akasema tumvumilie, basi tumvumilie, tumpe muda wa mwezi mmoja. Tumsikilize.
Asante dada, mwezi mmoja tu nivumilieni, nitaajia pesa yenu.
Sometimes sister naona kuaga.
Sawa.
Unacheka cheka nini kitobo wewe? Utahama hapa. Sometimes sister naona kwa bana huruma huruma ujue. Hao sio kuonea huruma sometimes.
Sijali kakaangu, si ni binadamu. Samehe bora.
Au sio?
Afadhali nimekuona wewe dada. Fisadi wa ndoa. Yaani wewe dada nakushangaa sana. Wanawake wenzako wanalilia ndoa, wewe unachezea danadana ndoa yako. Hivi wewe dada unajitambua kweli? Mwanamke usiyejua kutunza ndoa yako, uko bize na shughuli. Labda nikuulize swali wewe Kinoge. Ikitokea leo hii umepewa mwali umfunde enda kuolewa, utamfunda nini wewe unachokijua kuhusu ndoa? Au leo hii mimi naolewa unapewa wewe unifunde, utanifunda nini unachokijua kuhusu ndoa wewe? Maana wewe ndoa yako tu umeshindwa kuitunza. Ndoa yako tu imekushinda. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Kaa subiri zawadi utakayoletewa na mume wako kutoka kwa mamangu mimi. Naamini ile itakustahili na itakupa funzo kwenye maisha yako.
Tena koma. Ukome kuniita mimi dada. Ningekuona wewe una busara sana, ungeniita mama. Ehe. Maana na share mume na mama yako mzazi. Kwa hiyo napaswa na mimi kuitwa mama. Na umwambie huyo mama yako mzazi, najua amekutuma kwangu. Mwambie hapa hiki ni choo cha kike, hakiingiliki ovyo unavyofikiria wewe. Umenielewa? Alafu hao wali wa kuyafunda ni wewe na mamako. Nyinyi si wali vigego nyinyi, mnafundwa nyinyi. Mnafundwa nini nyinyi?
Maana wenzetu kule Waluguru wanasema mangeta lugongo ndo nyie, hamu hivi hata kwa maji ya mara tano. Haya nikufunde nini wewe? Eh? Eti ndoa, wewe unajua maana ya ndoa wewe? Wewe mama yako mzazi mpaka leo na utu uzima ule maana ya ndoa haijui, utaijua wewe kinda? Hata ubobo wa shingo hapo ulipo huja kutoka. Koma mtoto. Ndoa yangu iache kama ilivyo. Mimi na Sele tumetoka mbali. Sasa nikupe funzo. Wewe mwana Isaya asiyejua maana ya ndoa ni kitu gani? Mimi ile ndoa sio ya kubabatisa. Sele hakuniokota juu ya mti nakwambia eh. Nimeolewa mimi. Sasa endelea kuifuatilia ndoa yangu. Alafu siku moja utakuja kuniambia kwa nini hujawahi kuona kuku akikojoa. Mshenzi wewe.
Mama. Yaani wewe hufai hata kuitwa mama. Ustahili hata kuitwa mama. Na huwezi ukawa mamangu hata kwa bahati mbaya. Hivi ujiulize kwa nini mpaka leo una mtoto? Mwenyezi Mungu ameangalia. Akikupa wewe mtoto atajifunza nini kwako? Atakuwa mcheza chura kama mamake? Au atakuwa mcheza chura kwenye singeli? Au kangamoko kwenye mabaa? Huyo mtoto atajifunza nini kwako? Atajifunza kucheza chura? Au yeye ndo atakuzidi atakuwa mcheza kangamoko kwenye mabaa? Sikia nikwambie. Wewe hauna hadhi ya kuitwa mama wala ustahili kuitwa mama. Na kaa futa akilini mwako hata siku moja kwamba Maya atakuja kuitwa mama hata kwa bahati mbaya hii. Unipishe mimi nipite bwana.
Huo mtizame kwanza toto dogo kazi kuparamia mambo ya watu wazima. Hivi nyinyi mnafaa hata kuwa wake za watu kweli nyinyi? Eh? Eti yo mtoto leo mtaolewa nyie. Huyo mamako mwenyewe mkubwa mzima kisheti pale alipo. Na umri wake wote hajapata ndoa na hamtakaa mkapata ndoa. Mama yako anazeeka bure, wewe mwenyewe umezaliwa mtoto wa nje ya ndoa. Mtizame kwanza. Wewe sembuse wewe utapata hiyo ndoa na hautapata ndoa, na kama utapata ndoa labda mimi sio Kinoge, lakini kama mimi Kinoge na hiyo jeuri yako mtoto mdogo kazi kuingilia mambo ya watu wazima, hautakaa ukaolewa kamwe. Mshenzi wewe, na umwambie kabisa mama yako. Sipendi kabisa ujinga na watoto wadogo kama wewe. Yoko. Mshenzi kabisa, na ushukuru Mungu wako ningekutisha huu mgesi wa kichwa wewe mtoto wewe.
Nimekuzaa nikiwa kijana na unakuja ni mtu kijana, sawa? Wewe kijana mbafu wewe. Mbafu. Kibafu. Kibafu wewe.
Odi wenyewe. Sio ametoka. Jamani, mndani mishi.
Karibu.
Jamani.
Karibu.
Nagonga hodi ndugu yangu. Hey! Halo.
Ah, shoga yangu za nyumbani.
Iwe.
Salama, shikamoo.
Mara. Shoga yangu na shughuli. Ngoja kwanza. Nimetoka Kariakoo kununua vijola udugu wangu. Na viona vijola hivi. Sare ndio hiyo.
Ndiyo nimeiona shoga yangu. Sare tunayo na tunatamba nayo.
Kabisa.
Sasa nikwambie shoga yangu, hivi vijola ukivileta, vilete hivi viwili. Kimoja cha kwangu, kimoja cha mwanangu Kinoge. Mbona umeguna? Kwani Kinoge unamjua?
Eh, namjua Kinoge. Namjua naye mwenzangu ana shughuli kama mie.
Eh. Mnakutanaga kwenye vishughuli shughuli.
Ndio hivyo hivyo ndugu yangu. Unajua mambo ya mjini tena ndugu wangu.
Mimi Kinoge mwanangu.
Ah, kumbe mwanao.
Ananiita mama mdogo.
Ah. Haya sawa.
Haya shoga yangu.
Haya bwana.
Usisahau kuniletea basi.
Haya, nakuletea ndugu yangu.
Haya, kimoja changu kimoja cha mwanangu Kinoge.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Karibu tena shoga yangu.
Haya, asante.
Haya.
Tamaduni zetu za Kiafrika, baba mpumbavu humpiga mwanawe hata akiwa mtu mzima. Huyo ni baba mpumbavu. Tunanielewa? Lakini baba mwenye busara zake hapigi mwanawe akiwa amekuwa mtu mzima. Kama ungekuwa mtoto wangu wa kiume, basi wewe ungekuwa kama baba yangu. Lakini kwa kuwa mtoto wa kike ni pia kama mama yangu. Mwanangu, huu ni ushauri tu kwangu. Nakushauri mwanangu, kama kuna mtu ambaye unaona ni sahihi kwako anaweza kukuoa, mwanangu mlete, nitamwezesha bure, si gharama yoyote, ili mimi nipate heshima na wewe usaminike mwanangu. Lakini huu mpango usiku 6 huonekani, miezi 3 mwanangu haupo. Mamako namuuliza anataka kuzungumza. Si ungwana mwanangu huo, sio udugu na sio ujamaa huo na sio utamaduni. Inaniuma sana mwanangu, inanikera kweli kweli.
Sawa baba, mimi nimekuelewa kwa vyote ulivyovizungumza. Yaani hicho ndio kilichokuwa kinanifanya mimi nakimbia kila siku hapa nyumbani. Nilikuwa siwezi hata kuja hapa nyumbani kwa sababu hiyo hiyo, maana nikisogea tu na kuogopa. Yaani hapa kwenyewe nimekaa na wasiwasi, nikahisi labda kipigo hicho kinakuja. Lakini tangia nikujue babangu, haukuwahi kuniita na kuniweka chini na ukaongea kirafiki kama leo. Nashukuru sana baba, kama utakuwa na wewe pia umebadilika, nashukuru. Ila mimi nikutoe hofu tu, hilo swala halina shida. Tumuombe tu Mungu.
Sawa mwanangu, haya ni maisha. Nakutegemea sana mwanangu mimi. Sawa mwanangu.
Nani? Nishaambia nataka kesho alafu mnazingua. Niwaambia la wizi kesho.
Siamini.
Abi mkubwa. Samahani. Karibu.
Hivi macho yangu yanahisi ninachokiona au yananiongopea? Ustazi walikuwa wananiambia kuwa mwanangu Sele umeharibika. Kumbe ni kweli umeharibika huko hivi.
Sabi mkubwa amefariki nani? Nani amefariki?
Kufariki naniuma.
Utaniharibia watu watajaa hapa, itakuwa miayusho. Nini? Kwa mradi umefika tutaongea. Ingia ndani tutazungumza.
Naumia mwanangu uko hivi. Hapana, sikukuzaa hivi mzee, sikukuzaa hivi mwanangu, sikukuzaa hivi. Imekuwaje jamani?
Sasa kuzingua. Pokee bi mkubwa hapo, mpokee.
Salama.
Mpokee, mpokee, mpokee bi mkubwa, mpokee. Haina noma, haina noma bi mkubwa, nisikie.
Babu wewe.
Yaani isu bi mkubwa ujue nini utajazia watu watoto kwa kibao hapa kama msibani. Kama unaamua kulia wewe lia sasa. Shazingua, shazingua bi mkubwa, shazingua. Kaanza kuzingua.
Nashukuru sana familia hii. Mmenifundisha, nimepata somo. Na kama ni elimu, basi mimi nimegraduate. Mimi ni chuo kwa hiki kilichotokea. Lakini hii yote ni kielele changu tu.
Pia ni funzo kwa wazazi kama sisi. Ni bora tukawaacha vijana wetu wajitafutie wanawake wanaowapenda. Mimi ndo nilimlazimisha mwanangu Sele. Mwanangu tayari alikuwa na mchumba wake anayempenda kutoka moyoni, lakini nilimlazimisha kwa kumwambia kuwa huyu binti ni mzuri, huyu binti ni mstaarabu, na pia familia yake naifahamu. Leo mnanilipa haya kweli jamani, hamna hata huruma. Naumia mimi ni mjane jamani, nadhani wote mnalijua hilo, kwa sababu sisi ni familia. Ni macho yangu yote ni kwa mwanangu Sele. Maisha yangu mimi ni Sele. Sele ni baba yangu, Sele ni kila kitu mimi kwangu. Leo hii mimi napata uchungu, naumia sana kumwona mwanangu Sele akiwa kwenye hali kama hii jamani. Mwanangu amekuwa nusu chizi kwa ajili yako wewe. Familia hii mimi nasema asante, haki ya Mungu, Mungu atawalipa kwa hili mlilonitendea.
Yaani mamako anazungumza alafu wewe unachezea simu, sio? Unachezea simu. Uko sasa kwani wewe? Uko sasa kuuliza? Ubavu mkubwa. Kwani unauliza katika mambo hayo wewe?